Nilikuwa tipsy, ulimwagika pisi, maradhi peke ndo yangefichwa.
Sahau kuhusu Yumba, sahau kuhusu Bedroom Remix, ngoma ambazo zilikutanisha Harmonize na DARASSA. Kwa sasa wawili hao wanakuja na project mpya ambayo hatujafahamu wimbo huo unaenda kwa jina gani, lakini tayari wamesha tease kionjo cha wimbo huo, au sio? Ni ngoma ambayo imeandaliwa na producer Aba. So nipo hapa kukujuza kuhusiana na hili more detail kuhusiana na collab mpya kati ya Harmonize na DARASSA, collab ambayo inatarajiwa kutoka this week. Unajua ni lini? Nipo hapa kukujuza kupitia e-trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi. Lakini pia tuko na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. Agiza gari yako sasa kupitia Mtash Motors. Instagram unapatikana kama mtashi_motors, wapo Dar es Salaam Akachube Road pale Makumbusho, au sio? Mimi naitwa Ricky, sijisahau bwana, na behind the camera yuko my man KB. Siku ya jana Harmonize aliposti video ya highlight ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika huko Zanzibar, kuanzia safari yake ilivyoanza airport ya Dar es Salaam pale Terminal 1 na mpaka anafika Zanzibar, anapiga show ya kwanza, anapiga show ya pili. So ilikuwa ni highlight ya kile kitu ambacho ameenda kukifanya au amekifanya huko Zanzibar kwenye tamasha la Kizimkazi. Na kwenye hizo highlights akawa ameweka wimbo kwenye background, wimbo unaosikika ni DARASSA akiwa na Harmonize, na baadaye akasema kwamba kolabo hiyo itatoka Friday, ni DARASSA akiwa amemshirikisha Konde Boy, Harmonize mwenyewe. Na DARASSA pia kwa upande wake akapita ka comment pale bombo what. So ni ngoma ambayo yeye mwenyewe kaiverify, na sasa hivi kuna clip ambayo wameiachia pia Harmonize na DARASSA wakiwa studio na producer Aba ambaye amehusika kwenye project hiyo. So ni project ya DARASSA akiwa amemshirikisha Harmonize. Mpaka sasa DARASSA amefanikiwa kufanya collab kubwa sana. Ameshafanya collab na Alikiba, sasa hivi na Harmonize, lakini pia Rayvanny ameshafanya naye collab. So makolabo yako mengi ambayo DARASSA kayafanya, na this is what we want kwenye game yetu ya muziki wa Bongo Fleva, kuona wasanii wanashirikiana kwenye kazi, kolabo za hapa na pale, na hii itakuwa ni kolabo ya tatu ya Harmonize akiwa na DARASSA. Ngoma ya kwanza ambayo ilikutanisha ilikuwa ni Yumba. Ile ilikuwa ni project kati ya project za mwanzoni ambazo Harmonize aliziachia baada ya kutoka kwenye label ya WCB. Yes, inasemekana kwamba by that time kidogo ilikuwa ni ngumu Harmonize kuperform na nyimbo ambazo ziko chini ya WCB. So akalazimika kufanya collab nyingi. Alifanya Yumba, alifanya ngoma na Maua Sama, alifanya ngoma nyingi sana pale katikati baada ya kutoka WCB. And kwa sababu kuna tamasha kipindi kile, I think kuna tamasha la kitu kama la kampuni fulani hivi ambayo Harmonize alikuwa analifanya. So ilikuwa ni kama tour anazurura. So nyimbo nyingi alitakiwa kuwa nazo, na hata kwenye hizo show Harmo alikuwa perform zile ngoma ambazo alikuwa amezifanya akiwa chini ya label ya WCB. So akalazimika kufanya collab nyingi ambazo kimsingi zilimsaidia sana kwenye upande mzima wa performance kwenye show zake ambazo alikuwa anazifanya. Na baadaye tukamwona tena DARASSA kwenye remix ya Bedroom ambayo ilikuwa ni Rap Vision. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinapatikana kwenye album ya kwanza ya Harmonize, au sio? So ndio hivyo, Ijumaa tutegemee collab kati ya Harmonize akiwa na DARASSA, DARASSA akiwa amshirikisha Harmonize. Niambie unatarajia kitu gani kikubwa kutoka kwa wawili hawa ambao kimsingi wote ni A-list artist, wote wana uwezo mkubwa sana kwenye upande mzima wa muziki. Lakini pia kupitia kionjo hiki cha ngoma, una rate kiasi gani mpaka sasa? Unatabiri nini kuhusiana na ngoma hii hapa? Mimi naitwa Ricky, behind the camera my man KB.